Siku moja baada ya halmashauri ya KEMSA kumsimamisha kazi afisa mkuu mtendaji na mkurugenzi na wakurugenzi wawili kwa madai ya ununuzi bidhaa bila kuzingatia utaratibu ufaao, baraza la magavana linahimiza kuharakishwa kesi ambapo wanapinga hatua ya halmashauri hiyo kuwa taasisi ya pekee ya kusambaza dawa na vifaa vingine vya matibabu kwa kaunti. Kwenye taarifa, magavana hao walisema matukio yanayojiri katika halmashauri ya KEMSA ni ya kusikitisha, wakishinikiza kuruhusiwa kununua dawa na vifaa vya matibabu kutoka kwa taasisi nyingine ili kuwawezesha kukabiliana vilivyo na janga la korona.
Halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu nchini KEMSA jana iliyosimamisha kazi afisa mkuu mtendaji John Mwangi na wakurugenzi wawili Charles Juma na Eliud Mureithi kufuatia zabuni tata ya shilingi bilioni 7.7 ya ununuzi vifaa vya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
We are committed to bring KEMSA to what it ought to be, a leading organization under the Ministry of Health, bringing health closer to the people.
Siku moja baada ya tangazo hilo, magavana wanashinikiza hatua kuchukuliwa. Kwenye taarifa, magavana walisema ni jambo la kusikitisha kuwa halmashauri ya KEMSA, ambayo ni halmashauri huru iliyojukumiwa kuhakikisha maslahi ya kiafya ya wananchi yanatiliwa maanani, inaweza kujihusisha kwenye mienendo isiyofaa huku nchi ikipambana na janga la virusi vya korona. Magavana wanataka mahakama kuu kuharakisha kesi ambapo wamepinga uhalali wa kikatiba wa kurekebisha sheria kuhusu halmashauri ya KEMSA ambayo ilizishurutisha kaunti kununua dawa na vifaa vya matibabu kutoka kwa halmashauri ya KEMSA pekee. Maoni sawa na haya yametolewa na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo ambaye anataka hatua kuchukuliwa dhidi ya kampuni zinazodaiwa kunufaika na shughuli haramu.
I saw two companies from Siaya County that had no indication who the directors were in Nairobi. I think the government needs to move swift. The government machinery knows what they need to do and be able to authenticate and verify the authenticity of those directors of those companies, because we don't want a country that is run by briefcase companies. So I'm sure Wakina Kinyanyi, when they resume, they should be able to articulate issues related to how the funds of COVID-19 were expended.
Tume ya kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya kuwepo ufisadi katika halmashauri ya KEMSA. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.